Mambo vipi? Mimi naitwa Lolo kutokea CMG, niko na ndugu yangu kabisa hapa DC wa Instagram Mwijaku. Tuko vizuri?
Miss Lolo kama Miss Lolo.
Oh oh.
Wanasema portable and easy to carry. Alafu mimi unachonifurahisha kidogo uko unique. Appearance yako, the way content yako unavyoiandaa, you are fantastic.
Mwijaku inatosha, nyingine utaniambia baadaye.
I wish, naomba nisiendelee kusema I wish, I wish.
Inatosha, utaniambia baadaye. Sikiliza ndugu yangu, maneno mengi upunguze Mwijaku.
Ndio.
Mwijaku, sasa hivi tunaelewa kwamba Watanzania wameamua kusimama na Mtanzania. Diamond Platnumz pekee ndo msanii ambaye anatuwakilisha kwenye taifa kwenye tuzo kubwa za BET. Ila wewe Mwijaku ndugu yangu umeonekana kuwa kinara wa kushawishi Watanzania kuwahamasisha kupiga kura wa Nigeria. Kwa nini unakosa roho ya kizalendo?
Before that mnatakiwa mjue tupo kwenye uzalendo, kweli sikatai, kwenye uzalendo, lakini mziki it's a feeling. Mziki ni feeling. Mziki sio mkumbo. Ndio maana kuna mtu anaweza akaimba boga, afu kuna mwingine akasema ni kitu gani, lakini feeling yake akaliwaza, akalichambua boga ikamfikisha mbali sana. Kwa muziki it's all about feeling. Feeling ya kile kitu kilichoimbwa na ule msanii, wewe kwako imekugusa vipi? Mimi ukisema eti Mwijaku anamsupport wa Nigeria, that's nonsense. That's stupid. We are African. Kina Michael Jackson wameimba African United, tuungane wa Afrika tuwe kitu kimoja. Afrika tusimame, tuonyeshe uafrika wetu. Tunatakiwa tusibaguane, tusionyeshe makando kando yetu, tusionyeshe oh fulani yupo huku yupo huku. No, Waafrika ni kitu kimoja. We have to simame. Yani tunatakiwa tusimame wote kwa kitu kimoja. Mimi what I'm doing, nimefuata feeling yangu. It's all about feeling. Na feel Burna Boy. Yani kama ningekuwa na mtoto wa kike mimi, nimefikia hatua mpaka natamani hata Burna Boy kama na mtoto wa kiume basi aje kuoa kwa mtoto wangu. Kwa sababu gani? It's about feeling. Sijaguswa na kile anachokifanya. Sio kama msanii mbaya, ni msanii mzuri Diamond, na of course anaiwakilisha Tanzania. Sio kitu kibaya. Lakini mimi nimefuata feeling ya moyo wangu. Sitaki kuwa mnafiki.
Hapo hapo kwenye film.
Ngoja nimalize. Sitaki kuwa mnafiki. Na hao ambao wanamsupport ni single post, ni single mimi Mwijaku ni single post. Do you think wangeweza kumsupport? Mimi ni single post Mwijaku kwa sababu ameingizwa kwenye tuzo zimetajwa ni siku mbili. Palikaa kimya mpaka Mwijaku amesimama ameposti kuwa anamsupport Burna Boy. Basi nao ndo watokeza kimbembe wanaanza kuposti. Hey, huo ni unafiki. Naepuka watu wanaishi kinafiki katika maisha. Wanafiki ni watu wabaya sana. Mnafiki anaweza kuchekea upo naye hivi usoni, lakini je, angalia ndani ya mioyo yao wakoje? Mimi ni Muislamu. Muislamu tunasema kuwa atakuwa hahuna. Atakuwa hahuna. Ucha Mungu, imani ya mtu imo ndani ya moyo, sio kwenye show off, maisha ya kwenye show off. Mimi sikuficha, ninakuapia lillahi rasuli, mimi ninakuapia hapa. Hao wote wanaompost ni wanafiki.
Mwijaku nisikilize, umeongea swala la feelings, maana unaongea sana. Nisikilize pointi yangu.
Ndio.
Umeongelea swala la feelings. Mtu hawezi kupangia kufanya kitu ambacho sisi tunakitaka. Lakini Tanzania sisi unafahamu ni wazalendo, tunaanzia vitu vya kwetu. Tuzo kubwa za BET, msanii pekee Diamond Platnumz. Kwa nini tunachokizungumzia ni kwa nini tusingeanzia basi nyumbani, ule uzalendo?
Sijakataa, yani nielewe mimi sijakataa. Wewe umetaka, unajua mimi nawaza kila kitu, nawaza kwa ukubwa. Nawaza wasemaji wengi walikuwa wanasema ukitaka kufanya jambo fanya kwa ukubwa, waza kitu chako kwa ukubwa. Wewe umewaza Afrika, umewaza kwa udogo. Mimi nawaza how sisi wa Afrika tutacompete vipi na Wamarekani katika soko la dunia la muziki. Kwa hiyo wewe umewaza kwa udogo, mimi sitaki, mimi Mwijaku ni mkubwa. Wewe ukiwaza kitu kwa udogo na mimi niwaze kwa udogo, sasa nani atawaza kwa ukubwa? Yaani wote tukiwa tunawaza kitu kwa udogo. Lazima mimi nimewaza katika zana ya Kiafrika. Ili tuweze kupata competition ya Ulaya, kituwaze watu wa kucompete na kina Jay-Z. Wewe unaposema tuanze Kiafrika, unawaza kiudogo. Tunatakiwa tuanze kwa ukubwa, waza kwa ukubwa. Wewe guys, hebu tuwe real. Tukumbukeni tunamzungumzia Burna Boy, ana tuzo ya Grammy. Mshapata? Hatuzungumzii vitu vya ajabu ajabu, tunamzungumzia Burna Boy. Lazima tumweke mtu ambaye kesho kesho kutwa ataenda kuwakilisha duniani. Yaani huko tutambulika. What do you think? Unafikiri Burna Boy akienda akitambulika duniani huko, au Jay-Z akafanya naye collab, akafanya naye nini? Unafikiri Tanzania hatutajulikana? Tutajulikana kwa sababu Burna Boy kafanya na wasanii wangapi hapa muziki? Kaimba na Diamond, kaimba na Harmonize. Hao wote watakuja kufahamika zaidi kiuwepesi. Lakini tukisema tuanze kwa udogo, sawa. Mtamwaza huyo mtu mnayemwaza anapewa. Tutavuka boda? Hatutavuka boda. Tuwaze kitu kwa ukubwa. Tukiwaza kitu kwa ukubwa ili tuweze kupata impact kubwa. Unajua, ngoja kwambia, hata mchicha, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hauwezi tu from nowhere leo tuwaze tu kapata hii tuzo hii, kapata tuzo hii. No, hautaki kwenda hivyo. Lazima uanze. Alotangulia katangulia, tuheshimu hisia zake. Yule alotangulia tukimsukuma sisi wote kwa pamoja, akienda mbele Jay-Z atamuona. Let's say for example, Jay-Z atamuona. Jay-Z akimuona atafanya naye ngoma. Wataka, ngoja nimalize.
Umeongea pointi nzuri sana hapo Mwijaku.
Jay-Z watakaa, wataongea, watapanga mambo. Jay-Z atamfuatilia Burna Boy. Akimfuatilia Burna Boy ataona Burna Boy kuna ngoma huyu alifanya Aliimba huyu, aliimba na msanii huyu Diamond, alifanya na Harmonize. Huyu hawa alifanya nao kazi wako wapi? Atawatafuta. Ndio connection inavyokwenda, lakini mkipeleka kitu ambacho hatuwezi kufika kuvuka boda, tunakuwa tumewaza. Na hii lazima tuonyeshe utofauti. Mimi siwazagi mawazo, siwazagi kitu kwa udogo hata siku moja katika maisha yangu. Jambo lote linakuja kwangu naliwaza kwa ukubwa. Ndio maana unaona sasa hivi kitu chote ninachokifanya nafanya kwa ukubwa, kwa sababu nawaza globally. Siwazi locally.
Mwijaku wewe umalizi, nisikilize.
Nyinyi mnawaza locally. Eti kwa nini tusifanye Utanzania? No, think big.
Think big, kwa nini tusimsogeze wa kwetu akafika kule?
Sasa tayari yupo alishatangulia, yule ndio atafanya huyu asogee. Yule alotangulia ndio atafanya. Kuna vitu vingine hutaki kushindana navyo. Huwezi kushindana na rehema ya Mungu. Huwezi kushindana na baraka za Mungu. Yule tayari ana baraka. Yuko mbali, ana tuzo ya Grammy. Yule sisi tungekuwa wajanja tungemtumia yule, kwa sababu tayari wasanii wetu Harmonize, Diamond wameshafanya naye collab, tungempushi yule. Tukimpushi yule kwa vovote, nisikufiche. Kwa vovote ukishampushi yule, watu watatujua sisi, kwa sababu wataangalia huyu, okay, Burna Boy amefanya collab na watu gani? Feeling na Burna Boy.
Tumekuelewa ndugu yangu, huyo ni Mwijaku.
Ngoja basi. Kwa ni muziki, muziki ni feeling.
Basi endelea kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Huwezi kunihukumu, ngoja. Huwezi kunihukumu kwa feeling yangu mimi. Sitaki unafiki. Yaani natakiwa niwe real, kwa sababu wengine wote unauliza, hao wengine wasanii wenyewe wanaomposti, wakigeuka nyuma wanafuata Mwijaku, Mwijaku unatusaidia sana. Ni kweli mtu anaubeba, anaifanya kama ndo msanii mkubwa kuliko wengine. Hao wasanii wanamposti, wakizunguka nyuma wanaongea maneno. Na ninakuuliza, kuna baadhi mbona wasanii hawajaposti kwa sababu they are real. Wako real, hutaki kuwa mnafiki. Na dhambi ayatu munafiki thalatha, katika dini ya Kiislamu tunasema ayatu munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ayatu munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahada fakadhaba, anapozungumza anazungumza urongo. Ndio hao wanapost wanazungumza urongo. Wawe feeling me, it's all about feeling. Mimi sio kama siipendi Tanzania, naipenda Tanzania nchi yangu. Mimi nimezaliwa Kazura Mimba Kigoma, ni Mtanzania, lakini lazima niipende Afrika. Afrika ni ya kwetu. Kama watu wamepoteza uhai wao, kama Michael Jackson amesimama, kina R.
Mwijaku,
Kelly wamesimama wanaimba kuhusu Afrika. We have to respect, you know, we have to respect the feeling. Hii ni Afrika, tuwe kitu kimoja.
Nikiwa kama mtangazaji Mwijaku, tumekuelewa. Huyo ni Mwijaku ameongea hisia zake, lakini tuendelee kumpigia kura ndugu yetu kwa sababu anatuwakilisha kwenye tuzo kubwa za kimataifa.
Feeling, it's all about feeling. Na tusiache kumpiga kura Burna Boy.
Mimi naitwa Lolo.